Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa leo, ikiwa ni siku ya wanawake duniani, tunakwenda Temeke jijini DaresSalaam, Tanzania, kusikia kutoka kwa msichana ambaye alikuwa hatari kwa jamii yake, lakini sasa ni mkombozi au mleta mabadiliko chanya. Na vile vile kuhusu siku hii ya kimataifa ya wanawake mashinani, tutausikia ujumbe wa mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 8 Machi mwaka 2021, siku ya wanawake duniani. Nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye chaneli yetu ya habari za UN. Hiyo ni chaneli yetu ya YouTube na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari yetu hii leo. Na ikiwa ni Jumatatu, leo ni mada kwa kina, na tukiwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, tunamulika Ramlat Omar ambaye awali katika jamii yake alikuwa ni tatizo, lakini amegeuka kuwa mwanamke mkombozi kutokana na stadi za uongozi alizozipata kupitia taasisi ya Restless Development. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Hii leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema janga la COVID-19 limefuta maendeleo ya miongo kuelekea usawa wa jinsia, huku wanawake wakikumbwa zaidi na machungu, lakini bado kundi hilo limesalia kuwa mstari wa mbele kwenye hatua dhidi ya janga la korona. Mathalan, amesema wanawake wamekuwa wafanyakazi muhimu, wakiendelea kutunza wagonjwa, wakishikilia pamoja uchumi, jamii na familia. Hali kadhalika ni miongoni mwa viongozi walioweka viwango vya ugonjwa kuwa chini na nchi kuwa kwenye mwelekeo wa kujikwamua. Ni kwa mantiki hiyo, katibu mkuu amesema
As we recover from the pandemic, support and stimulus packages must target women and girls specifically, including through investments in women-owned businesses and the care economy.
tunapojikwamua kutoka kwenye janga la korona, mifumo ya usaidizi inapaswa kulenga wanawake na wasichana, ikiwemo kupitia uwekezaji katika biashara zinazomilikiwa na wanawake na sekta ya malezi.
Pandemic recovery is our chance to leave behind generations of exclusion and inequality.
Kujikwamua kutoka kwenye janga ni fursa yetu ya kuachana na vizazi vya kuinguliwa na ukosefu wa usawa. Kwa upande wake, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema madhara ya janga la korona yanatishia maisha na haki za wanawake na wasichana wakimbizi na wale wasio na utaifa. Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi amenukuliwa katika taarifa ya shirika hilo akisema madhara makubwa ya kiuchumi na kijamii yatokanayo na COVID-19 yanaacha wengi katika machungu. Tuna hofu kubwa na ongezeko la ripoti kuhusu ukatili wa kijinsia, ukatili majumbani, ndoa za lazima, utumikishaji watoto na ujauzito wa watoto wa kike. Baadhi ya waathirika yadaiwa wako tayari hata kuondoa mashauri yao ya malalamiko kutokana na utegemezi wa kiuchumi kwa wapenzi wao wanaowafanyia ukatili. Na mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kukabiliana na uhalifu na madawa ya kulevya UNODC Ghada Waly amesema ili wanawake waweze kupata haki ni lazima kuongeza idadi ya wanawake watendaji katika vyombo vya sheria na haki. Katika ujumbe wake wa siku ya wanawake duniani hii leo, Bi Wali amesema kuongeza wanawake viongozi kwenye mahakama na vyombo vya kusimamia sheria kumehusishwa na kuongezeka kwa uchunguzi zaidi kwenye vitendo vya uhalifu dhidi ya wanawake na kuleta matokeo mazuri kwa kuwa hatua zinakuwa zinalenga manusura. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa habari hizo kwa ufupi. Na punde ni mashinani, na tutaungana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS. Kwa hivyo usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na vile vile kupitia kwenye televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na moja kwa moja tunaungana na Ahimidiwe Olotu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC huko DaresSalaam nchini Tanzania, akizungumza na msichana ambaye awali alikuwa tatizo sio tu kwa familia yake bali pia kwa jamii yake. Lakini sasa amekuwa kiongozi mleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Karibu.
Mimi kama Ramlat Hemedi Omari ni mnufaika wa Restless kupitia mradi wa Mabinti Tushike Hatamu.
Ramlat huyu ni mkazi wa Temeke jijini DaresSalaam nchini Tanzania. Nilimuuliza kulikoni akajiunga na Restless Development.
Restless Development katika mradi wa Mabinti Tushike Hatamu nimefanya shughuli mbalimbali ikiwemo masuala ya uelimishaji rika hususan kwa mabinti pamoja na vijana wa kiume ambao wako mtaani. Pia ukiacha hilo nilikuwa nafika kwenye maeneo ambayo vijana wanaishi, yani mara nyingi vijana wanakuwa wanakutana hasa kwenye vikundi, bodaboda, maeneo tofauti tofauti, viwanja vya mipira. Pia nilikuwa natembea nyumba kwa nyumba ambapo nilikwenda kuangalia wasichana na kuwafikisha kwenye hivyo vikundi pamoja na kuanza kuzungumza nao, pia kuwafundisha masuala namna gani watajitambua wao kama vijana. Pia tukiacha kujitambua, nilikuwa nawafundisha wasichana kuhusiana na masuala ya ujasiriamali ambayo mpaka hivi sasa mimi mwenyewe pia nafanya. Kauli mbiu yao ya Mabinti Tushike Hatamu ambayo tunaweza kutunza afya zetu, tunaweza kudai haki zetu, pia tunaweza kujiendeleza kiuchumi. Mimi kama volunteer ambaye nilikuwa nimevolunteer kwenye mradi wa Mabinti Tushike Hatamu, moja kwanza mimi mwenyewe nilikuwa tatizo kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo hilo moja ilikuwa tatizo. Baada ya kupata hii nafasi nikaona kumbe mimi binafsi nilikuwa napotea na pia nilikuwa napoteza wenzangu. Kwa hiyo nikaona shirika la Restless linaweza likanifikisha mimi sehemu yote endapo nitafuata maisha. Nataka ukae kwenye nafasi moja, mbili, tatu. Kama nimeweza kujua kudai haki zangu, nimeweza kutunza afya yangu, kwa nini nisiweze kujiendeleza kiuchumi? Ilikuwa changamoto, yani nilikuwa ni maeneo ya wasichana ambao hatarishi. Ukisema msichana mazingira hatarishi, nadhani mtu yote anafahamu kwamba ni msichana ambaye naweza nikaondoka kwetu asubuhi nisiage, nikaenda napopajua mimi, nikachelewa kurudi, pamoja hata mzazi ataniuliza naweza nikasema kitu chochote, kumbe nilikuwa kwenye mazingira ambayo labda nipo kwenye sehemu tu na wasichana wenzangu, story ambazo tunazizungumzia ni story za hatari, pengine sio story ambazo za kujenga, ni story zaidi za kubomoa. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa na Restless, wakati wanatupa training zile za mafunzo, nikawa naona kumbe mimi ni msichana, natakiwa niwe hivi, natakiwa niishi hivi, natakiwa nifikie kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo Restless kama Restless, mimi mwenyewe ni mnufaika wa kwanza wa kutambua nafasi yangu kama binti, nafasi yangu kama mwanamke mtarajiwa ambaye sasa hivi katika jamii yangu wananitambua kama kiongozi, pia wananitambua kama mkombozi wa vijana wenzangu, hususan wasichana pia na wavulana.
Nikataka kufahamu amenufaika kwa namna gani.
Kwa hiyo mimi kama Restless nimenufaika pia kwenye biashara binafsi, najitegemea sasa hivi kwa namna kwamba sitegemei pesa kutoka kwa mtu yoyote, zaidi zaidi kwamba ni katika shughuli zangu binafsi. Si ile tabia ya zamani kwamba naomba kiasi fulani nipatiwe, sinayo. Sasa hivi mimi mwenyewe binafsi nafanya biashara zangu, nimekuwa nafundisha watu katika ufundishaji wa batiki, nafundisha watu kutengeneza sabuni, pia na nimekuwa mfundishaji wa wajasiriamali ambao nikienda ni kwenye biashara yake naona hapo mjasiriamali kuna sehemu fulani anafeli. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwalimu wa wale wajasiriamali. Pia na kwenye vikundi vya vikoba nakuwa naenda natoa elimu na wanafundisha namna gani ya kusajili vikoba, namna gani pia ya kujiendeleza kwenye vikoba.
Lakini ni mambo yapi alijifunza kuhusu ujasiriamali?
Ufahamu huo kupitia Restless Development katika kategori ya ujasiriamali, tukafundishwa ujasiriamali ni nini. Ukitaka kuwa mjasiriamali unatakiwa uwe na moja, unatakiwa uwe na nini. Wakati wanafundisha yale, na mimi nilikuwa natamani, nimechoka ile tabia kuomba pesa kutoka kwa mtu mwingine, na pia mimi naona wasichana wenzangu jinsi wanavyokuwa wanaumiza miili yao ili wapate pesa kupitia vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo kwangu haikuwa nafasi nzuri. Kwa hiyo nikatamani sana mimi nijue zaidi ili nikawe nafasi kubwa zaidi kuwaelimisha wao, wao waone mimi ni nani katika jamii yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku wakati Restless wanatufundisha masuala ya ujasiriamali, wakatupa na mafunzo zaidi ya ujasiriamali wenyewe. Kwa hiyo wakatufundisha namna ya utengenezaji wa sabuni za magadi, pia wakatufundisha namna ya utengenezaji wa batiki, vitu vingine mimi mwenyewe nikawa najiongeza binafsi. Nikiona hapa sehemu fulani kuna kitu cha kujifunza, imetokea fursa, naenda na mimi najifunza. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea kujifunza nakuwa na vitu vingi navifahamu. Mpaka sasa hivi nimekuwa na mimi pia ni engineer. Tukiacha hiyo pia ni engineer wa chaki. Tayari nafahamu nikiletea mashine sasa hivi najua sasa hivi natakiwa chaki naitengeneza hivi ili iwe nzuri inatakiwa hivi, na batiki ili iwe nzuri inatakiwa iwe hivi.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na uinjinia wako sasa hivi ambao umeupata. Ujuzi huo uliupata vipi na hadi hivi sasa ni hatua gani ambayo umeifikia, hususan ukianza na upande wa chaki na ukienda sasa kwenye upande wa batiki?
Kupitia Restless Development hiyo hiyo kuna kijana mmoja anaitwa Simon Sililo. Yeye pia ni Sehemu ni zao la Restless. Yeye anafundisha sana vijana wenzetu kuhusiana na utengenezaji wa chaki. Kwa hiyo mimi tulikutana naye kwenye tukio, nikamkuta anatengeneza hizo chaki. Tulikuwa wote pamoja. Kwa wakati anatengeneza chaki, pale pale mimi wakati anatengeneza ameanza kufundisha na mimi nilikuwepo, na pale pale nikamwomba na mimi nahitaji kutengeneza. Kwa hiyo pale nimetengeneza na kuamini nitengeneza chaki nzuri. Alinifundisha mara moja, nilimuona tu kwa kuangalia wakati anaelekeza jamii jinsi gani ya kutengeneza chaki ya vijana. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeona pale pale, nikawa nimeshika, mwisho wa siku nikawa na mimi natengeneza chaki. Kwa hiyo pale pale nikafyatua chaki, ila kilichonikwamisha ni kwamba mashine bado sijapata kutengenezea chaki.
Labda utueleze mafanikio ambayo umeyapata kupitia Restless na sasa hivi ambao umefikia, labda kimaisha na kwa namna kama hiyo ya.
Kupitia Restless Development kimaisha tayari na maeneo yangu binafsi ambayo natarajia kwenda na mimi kumiliki nyumba yangu, maana tayari ni mojawapo maendeleo kupitia Restless. Sababu nimeenda nimepata mafunzo, watu wamenialika sehemu, nimepata pesa, pia serikali inanitambua kupitia Restless. Ukiulizia, ukienda hata wilaya yangu ya Temeke, ukiulizia Ramlat ofisi yoyote, watu hawatoweza kusita. Hususan ofisi ya maendeleo ya afisa maendeleo, ukienda ofisi ya afisa ustawi, ukiulizia Ramlat hauwezi kukosa kunipata.
Shukrani sana Ahimidiwe Olotu na Ramlat Omar, mnufaika wa Restless Development. Na sasa ni mashinani ambapo tunapata sehemu ya ujumbe wa siku ya kimataifa ya wanawake kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS, Dr. Winnie Byanyima.
Together with my colleagues, the leaders of UN Women, UNESCO, UNICEF, and UNFPA, we are convening a broad movement called Education Plus to work with governments to secure the changes that will enable all of Africa's adolescent girls to be in school, safe and strong.
Pamoja na wenzangu viongozi wa UN Women, UNESCO, UNICEF na UNFPA, tunaandaa harakati pana inayoitwa Education Plus kufanya kazi na serikali kupata mabadiliko yatakayowezesha wasichana barubaru wote barani Afrika kuwa shuleni salama na nguvu.
Education Plus is catalyzing commitments to provide girls with free secondary education in a violence-free environment, along with comprehensive sexuality education and linked to sexual and reproductive health services.
Education Plus inachochea ahadi za kuwapa wasichana elimu ya sekondari bila malipo katika mazingira yasiyokuwa na vurugu, pamoja na elimu kamili ya jinsia na inayohusishwa na huduma za afya ya uzazi. Umoja wa Mataifa unasimama na wewe kuendeleza ulimwengu ambao wanawake na wasichana katika utofauti wao wote watafanikiwa na kuchukua nafasi zao kwa usawa.
The United Nations stands alongside you to advance a world where women and girls in all their diversity will thrive and take their rightful places as equals.
Asante.
Thank you.
Shukrani sana Dr. Winnie Byanyima kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Tafadhali pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN, na pia kwenye ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.